Ukibishana na mashabiki wa ARSENAL kuhusu kubeba taji la UEFA, basi jua kuwa utawakumbusha fainali ya UEFA Champions League ya mwaka 2006 kati ya BARCELONA na ARSENAL. Ndani ya uwanja wa Stade de France katika jiji la Paris, Ufaransa, ilikuwa Jumatano ya tarehe 17 Mei mwaka 2006, ikiwa ni fainali ya kwanza na ya kipekee mpaka sasa kwa ARSENAL kushiriki. Mashabiki wengi akiwamo Denzo Maestro El Chapitona waliamini ndio usiku wao umefika, lakini haikuwa hivyo, maana mpira ulimalizika kwa ARSENAL kufungwa mabao 2-1 na BARCELONA. ARSENAL walipata pigo lililobadilisha ndoto yao pale golikipa Jens Lehmann alipotolewa nje kwa kadi nyekundu mapema kwenye mchezo. Licha ya ARSENAL walitangulia kupata bao kupitia kwa Sol Campbell, lakini BARCELONA walirudi mchezoni na kufunga kupitia mabao ya Eto'o na Belletti. Kiukweli, kama sio kadi nyekundu Lehmann, huenda ndoto yao ingetimia. Mchambuzi wa soka Mark Larson alisema mchezo ulibadilika pale kipa wa ARSENAL Jens Lehmann alipotolewa nje kwa kadi nyekundu. Huenda ndio ulikuwa usiku wao wa kujivunia na wao taji la Ulaya. Kocha Arsene Wenger alisema Jens Lehmann alipotolewa nje kwa kadi nyekundu alituacha na dakika 70 za kucheza pungufu dhidi ya timu ambayo huhifadhi mpira vizuri sana. Hapo anaizungumzia BARCELONA hatari ya akina Deco, Ronaldinho, Eto'o iliyokuwa chini ya kocha Rijkaard. Labda nao ARSENAL wangeweza kubeba taji hilo. Kumbuka ilikuwa ina kina Kolo Toure, Eboue, Sol Campbell, Thierry Henry, Robert Pires chini ya mafunzo ya kocha Arsene Wenger. Lakini ndiyo hivyo, usiku haukuwa wao. Hata ile ndoto njema ikageuka kilio kwenye uhalisia.